Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Yes, moja kwa moja ninakukaribisha kwenye kipindi cha Swahili Gospel TV Tanzania, Dar es Salaam. Ninaitwa Nabii Chandaro au Prophet Chandaro, napatikana Dar es Salaam, Kibamba Hospitali. Baba Mungu, ninakutukuza na kuinua ya jioni ya leo na mchana huu ninapotaka kuongea na Watanzania na watu walioko yes nchi za mbali. Ninaamini ya kwamba siku ya leo ya 21 ni siku ambayo Bwana umetupa kupumua, ni siku ambayo Bwana umesababisha sisi kuwa hai. Ninaamini ya kwamba hatuko hai kwa sababu ya PhD au degree. Naamini ya kwamba hatuko hai kwa sababu hatuna dhambi. Kama dhambi tunazo nyingi sana, kama maovu tunayo mengi sana, kama kukukosea Mungu tunakukosea kila siku, lakini tunapokuja kwako tukiziungama dhambi za maisha yetu, tukiungama dhambi za vinywa vyetu, tukiungama dhambi za matendo yetu, ndipo Mungu unapoturehemu, ndipo Mungu unapotusamehe, ndipo Mungu unapoyasikia maombi ya watu wanaoomba mahali hapo. Nami Bwana, ninapotaka kuzungumza maneno machache juu ya watu wako, juu ya habari ya ukombozi, juu ya habari ya uzima, juu ya habari ya kubadilishiwa mtu jina, tunaona Abrahamu hakuitwa Ibrahimu. Kabla ya kuitwa Ibrahimu kuna mambo ambayo aliyafanya, na yale mambo aliyoyafanya Ibrahimu, oh Mungu ukasema hakika nitabadilisha jina lako, hautaitwa tena Abrahamu, utaitwa Ibrahimu. Maana yake baba wa mataifa mengi. Baba, ninakutukuza muda huu na wakati huu. Baba, ninakusihi ukafungue mioyo ya watu watakaonisikiliza, watakaonitazama, ukafungue maisha ya mama huyu, maisha ya baba huyu, maisha ya binti huyu, maisha ya mtoto huyu, yeyote anayelia, yeyote anayeteswa na magonjwa na dhiki na tabu, e Bwana, kupitia ibada hii ya online, kupitia kipindi hiki, e Bwana Mungu ukafungue wengi, Mungu ukaponye wengi. Wako wanaoteswa na magonjwa, wako wanaoteswa na madeni, wako watu wamekataliwa, wako watu hawaelewi cha kufanya. Mwingine amemaliza chuo kikuu, lakini mbele anaona giza. Baba, ninakusihi muda huu na wakati huu ukafungue fahamu za watu na ukawatendee mema kupitia neno lako. Amen. Yes, moja kwa moja nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa wakati huu na majira haya. Nataka niongee na wewe ambaye unanifuatilia, wewe ambaye unafuatilia yes masomo yangu au mahubiri yangu YouTube, kwenye mitandao mbalimbali, TikTok, yes, Instagram, WhatsApp, YouTube na sehemu mbalimbali. Basi amini ya kwamba muda huu na saa hii Mungu anakwenda kukusaidia. Mungu anakwenda kufanya yale ambayo yanaonekana kwako ni magumu. Kikubwa tu ni pee masikio, ni pee na macho, ni pee na akili yako, na Mungu wa mbinguni akusaidie. Yes, tunakwenda kujifunza namna ya kubadilishiwa jina. Ibrahimu kabla ya kuitwa Ibrahimu alikuwa anaitwa Abrahamu. Ibrahimu kabla ya kuitwa Ibrahimu alikuwa anaitwa Abrahamu. Haikuwa rahisi, yes, Abraham kuitwa Ibrahimu. Alipitia kipindi kizito, alipitia mambo mengi ambayo yangeweza kumtoa kwenye reli, yangeweza kumtoa kwenye imani aliyonayo ambayo akimwamini Mungu. Lakini Mungu wakati anamtokea Ibrahimu, wakati Mungu anamtokea Abrahamu akiwa anaishi kwenye familia ya Mzee Tera. Familia ya Mzee Tera ilikuwa ni familia ya kichawi. Familia ya Mzee Tera ilikuwa familia ya kichawi, ilikuwa ni familia ya kiganga. Lakini Mungu akamwambia Abraham, nataka kusema na wewe, nataka kukutumia wewe, nataka nikutumie wewe, nitumie kinywa chako kwa ajili ya taifa langu, kwa ajili ya watu wengine. Nataka nikwambie ya kwamba Mungu anapomleta mtumishi kwenye maisha yako, anataka maisha yako yabadilike. Mungu anapomleta mtumishi wa Mungu kwenye maisha yako, anataka biashara yako ibadilike. Mungu anapomleta mtumishi wa Mungu kwenye maisha yako, anataka dhambi zako ziweze kukombolewa. Mungu anapomleta mtumishi wa Mungu kwenye maisha yako Anataka maisha yako wewe na kizazi chako, wewe na ukoo wako muweze kumwamini Mungu, na Mungu mnapomwamini anafanyika baraka juu ya maisha yako, na Mungu unapomwamini anafanyika ngao, anafanyika kimbilio. Kwa hiyo muda huu na majira haya, fungua masikio yako, nipee macho, nipee akili, niseme na roho yako, maana roho ni mwanadamu kamili. Hapa sizungumzi na mwili wako, nataka niongee na roho yako, maana roho yako ndo mwanadamu. Mtu ni roho. Kama mtu ni roho, roho ikiacha mwili anaitwa marehemu. Mwanadamu roho yake ikiondoka haitwi tena mwanadamu. Mwanadamu roho yake ikiondoka anaitwa marehemu. Nataka niongee na wewe unayenifuatilia, nataka niongee na wewe unayeniangalia. Neema ya Bwana ikutoshe majira haya na muda huu. Yes, haikuwa rahisi Abrahamu kuitwa Ibrahimu. Nataka tuende kwenye neno. Kitabu cha somo langu linasema kubadilishwa jina kwa leta hatima kubwa. Kubadilishwa jina kwa leta hatima kubwa. Lakini pia kubadilishwa jina lako sio rahisi. Wako watu wengi wamejiita majina mbalimbali. Wako hata watumishi wa Mungu walijiita wengine mitume, walijiita manabii, walijiita wachungaji. Kumbe huwezi kujiita jina fulani mpaka Mungu akudhibitishe, mpaka Mungu akuchague. Yes, twende kwa pamoja na neema ya Bwana iwe juu yako majira na wakati huu. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 17 mstari ule wa kwanza, Mwanzo 17, Mwanzo 17 na ule mstari wake wa kwanza, neno la Bwana linasema hapa tunaona Abrahamu hajabadilishwa jina. Neno la Mungu linasema Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99 Bwana akamtokea. Okay, Bwana akamtokea Abrahamu. Okay, ikumbuke kwamba kuanzia mwaka wa kwanza mpaka Ibrahimu anatimiza miaka 90 na kitu, ndipo Mungu alipoanza kumtokea. Okay. Na Mungu hakumtokea Ibrahimu akiwa kwenye familia ya Mzee Tera, maana Mzee Tera alikuwa ni mganga wa kienyeji, maana Mzee Tera alikuwa ni mpunga mapepo, maana Mzee Tera alikuwa ni mshirikina. Mungu akasema, Abraham, sitaongea na wewe kwa sababu uko kwenye familia ya baba yako, nataka utoke. Sasa hapa nimeanzia katikati, hapa ameshatoka Abraham, hapa ameshaondoka sasa, na kule alikokuwa anaenda alikuwa hajua anakokwenda, lakini Mungu alimwambia toka kwenye nchi ya Uru wa Kaldayo ili niweze kuzungumza na wewe Abraham. Hapa tunaona kuna kubadilishiwa jina. Huwezi kufanikiwa, huwezi kumwona Mungu mpaka ubadilishiwe jina. Kwa mfano, wewe una dhambi, wewe unaitwa kahaba, unaitwa malaya, hilo ndio jina lako mpaka Mungu akubadilishie jina. Ibrahimu asingebadilishiwa jina mpaka pale ambapo alitii agizo la Bwana, mpaka pale ambapo aliamua kugeuka, aliamua kumgeukia Mungu, aliamua kuageukia maneno ya Mungu. Nataka nikwambie, unapoligeukia neno la Mungu kwa moyo wako wote, Mungu anakwenda kubadilisha jina lako. Mungu hawezi badilisha jina lako ukiwa bado ni mshirikina, ukiwa bado ni mchawi, ukiwa bado unaamini mapepo, ukiwa bado uko kwenye dhambi. Mungu anataka badilisha jina lako kupitia neno lake. Mwanzo 17:1 inasema, Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nini maana ya mkamilifu? Maana ya mkamilifu ni kumcha Bwana, ni kuachana na uovu wa dunia, ni kuachana na dhambi za ulimwengu huu, ni kuachana na anasa za dunia hii. Mungu anamwambia uende ukawe mkamilifu. Okay, tunaendelea. Akamwambia uende ukawe mkamilifu. Mstari wa pili, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Mungu anamwambia utakapokuwa mkamilifu, utakapokuwa mkamilifu, utakapoyashika maagizo yangu, utakapolishika neno langu, nami Mungu niliyeumba mbingu na nchi, niliyetenganisha nchi kavu na bahari, niliyetamka usiku uwepo ukawepo, niliyetamka mchana uwepo ukawepo, ninakwenda kufanya agano na wewe. Na agano hili Mungu anasema agano hili ambalo alimwambia Abrahamu, agano hili haitaishia kwake mpaka kwa Isaka mwanaye, mpaka kwa Yakobo mwanaye, mpaka kwa vitukuu vizazi na vizazi. Okay, tunasonga mbele. Mstari wa tatu unasema Abrahamu akaanguka kifudifudi, maanake akamsujudu Mungu, akamwambia akasema, mimi Agano langu, huyu ni Mungu. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Yes, hapa Abrahamu ni baba ambaye alikuwa na mtoto. Ibrahimu ikumbukwe ni baba ambaye alimzaa Isaka. Maana yake ni nini? Kila unachokitaka lazima ukutane na Mungu abadilishe sistimu ya kuishi kwako. Lazima Mungu abadilishe nini? Jina lako. Kama ulikuwa unaitwa mlevi, lazima Mungu abadilishe jina lako. Kama ulikuwa unaitwa mtu mwenye madeni, lazima Mungu abadilishe jina lako. Kama ulikuwa unaitwa mtu ambaye haonekani, mtu ambaye hana maana ulimwenguni, lazima Mungu abadilishe jina lako. Haikuwa rahisi Mungu kubadilisha jina la Abrahamu kwenda Ibrahimu. Abrahamu ni baba ambaye hakuwa na mtoto. Ibrahimu ndiye aliyemzaa Isaka. Tunasonga mbele. Oh my Lord, my Lord, my Lord. Okay, mstari wa 5 unasema, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Mungu hafanyi agano na watu ambao hawamwelewi. Mungu anafanya agano na watu ambao wako tayari kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mungu anafanya agano na watu ambao wamemaanisha kuacha dhambi, kuacha uchawi, kuacha uganga, kuacha ushirikina. Mungu akamwambia Ibrahimu, Abrahamu, siwezi kufanya agano na wewe mpaka utoke kwenye familia ya baba yako mzee Tera, kwa sababu baba yake na Ibrahimu alikuwa ni mtu ambaye ni mshirikina, alikuwa ni mtu ambaye mwabudu sanamu, mpunga pepo. Mungu akamwambia toka sasa uende mpaka mahali ambapo mimi ninapahitaji. Abrahamu alipochukua tendo la kutoka, akaanza kumwona Mungu. Yes, Mwanzo 17 mstari ule wa 7 unasema, agano langu nitafanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao na vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako, nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unaoikaa ugeni, nchi yote ya Kanani, kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Mungu anamwambia Ibrahimu, kwa sababu umeamua kukubali, kwa sababu umeamua kuyafanya kwangu, nami nitafanya agano na wewe, na agano langu halitaishia kwako mpaka kwa vizazi. Nataka nikwambie Mtanzania, nataka nikwambie mama, nataka nikwambie baba, nataka nikwambie mtoto, wewe ambao unanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, nataka nikwambie Mungu unayemwamini atakusaidia. Ili Mungu abadilishe jina lako, lazima uyafanye maagizo ya Mungu. Haikuwa rahisi kutoka Abrahamu kuitwa Ibrahimu mpaka pale ambapo Abrahamu aliamua kuitii sauti ya Bwana. Nitakwenda kwa spidi kulingana na muda na vipengele nilivyo navyo. Okay, Mwanzo sura ile ya 17 ule mstari wa 9, nitaenda kwa spidi. Okay. Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu, nawe ulishike agano langu, wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Maana yake Mungu anatufundisha nini? Mungu anatufundisha sisi ambao tumemwamini Mungu, tufundishe na watoto wetu, tufundishe familia zetu, wamjue Mungu wa kweli, wamjue Mungu wa pekee. Wako watu ambao wanaabudu wanadamu, wako watu ambao wanawategemea wanadamu. Nataka nikwambie brother, nataka nikwambie mama, nataka nikwambie dada, unaweza ukaweka tumaini lako ukamwamini mwanadamu pasipo kujua kwamba mwanadamu ni mwanadamu anayekufa. Mwamini Mungu jioni ya leo, mwamini Mungu mchana wa leo, mwamini Mungu siku ya leo, maana Bible inasema ujapokufa katika utakatifu, ujapokufa katika uteua, ujapokufa na huku ulimcha Mungu, maana yake kifo chako kitakuwa cha faida. Ndio Mungu anamwambia Abrahamu, agano hili nimelifanya na wewe mpaka na watoto wako. Mstari wa 10 unasemaje? 10 inasema, my Lord, hili ndio agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanaume wa kwenu atatahiriwa. Okay, 12, mtoto wa siku 8 atatahiriwa kwenu. Kila mwanamume katika vizazi vyenu, mzaliwa wa nyumba yako na mnunuliwa kwa fedha, kila mgeni asiyekuwa wa uzao wako, okay, mzaliwa wa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako, lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele. Hapa Mungu anaanza kumpa prosesi, Mungu anaanza kumpa maelekezo. Nataka nikwambie siku ya leo na tarehe ya leo ya kwamba tarehe ya leo Mungu anakwenda kusema na wewe. Haijalishi leo umetengwa na jamii, haijalishi leo watu wamekutenga. Nataka nikwambie ya kwamba neno la Mungu ni zaidi ya nyundo, neno la Mungu ni zaidi ya upanga, neno la Mungu linatisha, linaponya, linainua na linasamehe. Mungu anamwambia nitafanya agano langu kuwa imara kati ya wewe na mimi, na agano langu halitaishia kwa watoto wako tu, agano langu halitaishia tu kwako, mpaka kwa vitukuu, mpaka kwa vizazi na vizazi. Mungu anazungumzia tohara ya mwili. Nataka nizungumzie tohara ya nafsi yako. Yes, kuna kuzaliwa mara mbili. Ulizaliwa na baba na mama. Sasa hivi inatakiwa uzaliwe mara ya pili kumwamini Kristo na Bwana wa maisha yako. Unapomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake ni nini? Unaingia au unaingizwa kwenye agano la wa mcha Mungu, unaingizwa kwenye agano la wale ambao wanampenda Kristo, ya wale ambao wanampenda Mungu. Okay, unaingia kwenye agano la Mungu kwa kumpokea Kristo ambaye alitumwa na huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Nataka nimalizie Mwanzo 18, Mwanzo 18 sura ya kwanza inasema Bwana akamtokea. Sasa hapa tunaona Mungu ameshabadilisha jina la Abrahamu. Abrahamu haitwi na Abrahamu, anaitwa Ibrahimu. Nimekuambia hapo mwanzo ya kwamba Abrahamu ni baba ambaye hakuwa na mtoto, bali Ibrahimu ndiye aliyemzaa Isaka, na Sarai ni mwanamke ambaye hakuwa na mtoto, lakini Sara ni mama aliyemzaa Isaka. Na sio tu kumzaa Isaka, Mungu akamwambia Ibrahimu na Sarai, huyo mke wako Sarai hataitwa tena Sarai, ataitwa Sara. Maana yake nini? Mama wa watoto wengi, mama wa mataifa mengi. Mungu wa mbinguni aseme na roho yako muda huu na wakati huu. Mwanzo 18 mstari wa kwanza nasema Bwana akamtokea tena Abrahamu karibu na miaroni ya Mamre, alipokuwa ameketi marangoni pa hema yake mchana, wakati wa hali akitafakari ukuu wa Bwana. Mstari wa pili, akainua macho yake Abrahamu akaona, tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona alipiga mbio kuwaraki kuwakaribisha kutoka mlango pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa, mimi mtumwa wako na yu. Okay, naye narudia hapo mstari wa 4. Basi maji na uyatwae basi maji kidogo, mkanawe miguu yenu, mkapumzike chini ya mti. Okay, chini ya mti, nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe mioyo yenu, baadaye muendelee na safari yenu. Iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema wale watu watatu wakasema, haya, fanya kama ulivyo sema. Mstari wa 6, basi Abrahamu akaenda hemani kwa Sara ambaye akiitwa Sarai, maana jina lake lishabadilika. Akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi ukaandae, ufanye mikate. 7, Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini akaleta ndama, yani vinono. Okay, sasa tunaona hapa sasa Mungu baada ya kuona Abrahamu au Ibrahimu amelitii neno la Mungu, Mungu akawatuma malaika wakaja katika muundo wa mwili, wakaja katika muundo wa watu. Mungu akawatuma watu watatu, akawatuma malaika waende kwa Abrahamu. Kwa nini Mungu anawatuma watu waende kwa Abrahamu? Ni kwa sababu Mungu ameiona imani ya Ibrahimu, ni kwa sababu Mungu ameona ya kwamba Abrahamu anamcha Mungu. Sasa okay, tutaangalia wale watu watatu waliotumwa na Mungu walifanya nini kwa Ibrahimu. Tuende kwa pamoja na Mungu akubariki. Okay, Mwanzo 18:9 nasema, wakamwambia Ibrahimu au wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Abrahamu akasema, yumo hemani. Okay, akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, tazama Sarai mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia Malangoni pa hema aliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee sana na umri wao ulikuwa mkubwa sana. Sarai alikuwa amekomaa katika desturi ya wanawake wa kuzaa. 12. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe, nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sarai amecheka akisema, mimi nitazaa mwana nami ni mzee? Oh my Lord, nataka nikwambie yale aliyokushinda. Sara aliona kushindwa. Sara aliangalia uzee wake. Sara aliangalia magumu. Nataka niongee na Sara alicheka moyoni mwake. Oh, kile kicheko kilikuwa kinawakilisha kwamba haiwezekani mwanamke ambaye amepitisha umri wa kuzaa na kupata mtoto. Lakini tunaona wale malaika wanamwambia Abrahamu, mwambie Sarai mwakani majira kama haya atambeba mtoto, na huyu mtoto Isaka atafanyika baraka. Oh, nina habari njema, wewe ambaye unalia, wewe ambaye umekataliwa, wewe ambaye unafanya hiki hakiendi, amini ya kwamba neno hili linakwenda kukuvusha, linakwenda kukusaidia. Kama Sarai alipata mtoto katika uzee alionao, na wewe na kutamkia baraka na tabiri juu ya maisha yako, vifungo vikuachie, roho ya kukata tamaa, roho ya kumwamini Mungu ikawe ndani yako, roho ya kumcha Mungu ikawe ndani yako, katika jina la Yesu aliye hai. Mipango ya giza, mipango ya uganga, mipango ya uchawi pita mbali na maisha yako. Amini ya kwamba Mungu anaweza kukuvusha. Kama Mungu alifungua tumbo la Sara ambaye alikuwa na umri mkubwa. Nikisema umri mkubwa sizungumzii miaka 40, nazungumzia miaka mingi zaidi ya 70. Oh my Lord. Ninapokwenda kuhitimisha, nataka niombe na wewe na nitakutajia namba yangu ya simu. Neema ya Mungu iwe juu yako, kibali cha Bwana kiwe juu yako. Futa machozi wewe ambao unalia, mateso ulionayo yana mwisho, shida ulionayo ina mwisho, changamoto tulionayo ina mwisho. Baba, ninakushukuru. Namwombea mtu huyu ambaye ananifuatilia kila itwapo leo. Neema yako Bwana ikamtoshe, kibali chako Bwana kikamtoshe, akawe na imani ya kwamba magumu aliyonayo, akawe na imani ya kwamba changamoto aliyonayo ina mwisho, magonjwa aliyonayo yana mwisho, chochote kibaya kina mwisho. Baba, natabiri baraka juu ya mtu huyu, natamka uzima na uponyaji juu ya mtu huyu. Neema yako e Bwana ikawatoshe watu hawa, kweli yako ikawe ndani yao, mipango ya giza ikapotee. Baba, ninakutukuza, ninakuinua katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Namba yangu ya simu 0673009075, 0673009075. Shalom, shalom. God bless you. I love you so much. Ubarikiwe sana. Amen. Shalom.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno. Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri. Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili. Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.